Mimi Julius Sunday Mtatiro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Julius Sunday Mtatiro naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Julius Sunday Mtatiro naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitakazozijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mashaka kabidhi pale ilani ya Chama cha Mapinduzi na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi tafadhali. Asante.
Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Mimi Julius Sunday Mtatiro ninaahidi kwamba nitakuwa mzalendo kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Hayo makofi hayatoshi tena.
Makofi tena tafadhali, kama nilivyosema anasaini sasa ahadi ya uadilifu. Huyu sasa ni mkuu wa wilaya ya Tunduru Mheshimiwa Julius Sande Mtatiro, na sasa akitoka pale anahama kwenye nafasi, anaenda kujiunga na wakuu wa wilaya wenzake wa mkoa wetu wa Ruvuma, watampokea pale kwa pamoja. Anamaliza kuweka sahihi pale kwenye kiapo cha uadilifu chini ya usimamizi wa katibu msaidizi wa sekretarieti ya viongozi wa umma kanda yetu ya kusini, ndugu yetu Manula Timotheus. Vema wale ambao zote kama mtumishi wa umma. Basi David tayari ni mkuu wa wilaya ya Tunduru, na kama nilivyosema anahama kwenye nafasi yake pale, anahamia kwa walipo wakuu wa wilaya wenzake.